Ndiye msanii namba moja, maana ukitoka yeye ndo wanakuja wakina Almasi, wakina nani, lakini Hashim Kambi alikuwa ndio mtangulizi wao. Kwanza ni wa siku nyingi kuliko wao. Hawa wazee wetu wakina Almasi, wakina nani, wote wamemkuta Hashim Kambi kwenye game. Kwa hiyo alikuwa ni karakta ya kipekee mno kwetu, mwigizaji mzuri, ukienda naye anashika script, anaigiza vizuri, ana nidhamu ya kazi, lakini yeye ni namba moja kwa waigizaji wa age yake. Sisemi wakina JB, JB sio age, mtoto mdogo yule mnene tu, lakini wa age ya Hashim Kambi, Hashim Kambi alikuwa ni namba moja yake.
Wakati anacheza mpira kwenye klabu ya Yanga, na wewe ni mmoja kati ya wanachama lakini pia shabiki wa Dar es Salaam Yanga, ni tukio gani ambalo unalikumbuka wengine MAFUFU, kwa sababu ni mkongwe na umeanza kuipenda Yanga tangia huko mdogo mdogo?
Sasa mimi ni vile watu wameniona kwenye game muda mrefu, lakini miaka yangu sio mingi. Wakati Hashim Kambi, mpaka Hashim Kambi anastaafu kucheza Yanga mwaka 80 sijui na ngapi, sijui na tatu, sijui na ngapi, mimi nilikuwa sijazaliwa. Kwa hiyo mimi nimekuta historia. Mimi nimekuta historia. Hashim Kambi sasa ana miaka 70 ndo amefariki. Umeona? Mimi sasa ndo nimetimiza miaka 40 mwaka huu. Unaona? Kwa hiyo utaona ni kwa muda gani mimi sikuweza kumshuhudia. Hata kama nilikuwa nimezaliwa miaka hiyo, basi ni wakati anamaliza mimi bado ni mtoto mdogo, labda darasa la pili la tatu. Umeona? Lakini historia zinaonyesha alikuwa mchezaji mzuri, alikuwa halfback 4 wa klabu ya Yanga, panga pangua, panga pangua, namba 4 wa Yanga alikuwa yeye. Unaona? Na hii tasnia imeondokewa na watu wengi ambao walicheza mpira. Kwa mfano hata mzee wetu Korongo. Yule ndo Hamis Korongo alikuwa golikipa wa Yanga. Ila watu wengi hawajui hizo historia kwa sababu historia zetu huwa tunazifikia fikia. Lakini Korongo na Hashim Kambi walikutana msimu mmoja Yanga. Alitangulia kufariki mzee Korongo, sasa amefariki Kambi. Kwa hiyo mimi sikumuona, lakini waliomuona wanasema alikuwa ni mchezaji mzuri.
Ni karakta gani ambayo alikuwa akicheza mzee Hashim Kambi kwako unasema yes?
Akicheza kama baba mmoja aliyefanikiwa, alafu watoto wake kama wanamsumbua hivi. Alifanya kwenye sinema kadhaa za Ray na kwenye series kadhaa, na kazi nyingine alifanya Kenya, baba fulani, lakini pia alikuwa na uwezo wa kucheza kama detective. Umeona, mpelelezi mmoja hivi, mtu wa polisi na nini na nini. Kwa hiyo Hashim Kambi alikuwa ni mwigizaji mzuri sana.
Asante sana.
Asante.
Umemaliza?
Nilikuwa nataka nimuulize hilo.
Ambao imekumbwa tasnia ya movie hapa nchini Tanzania, kwa jinsi ambavyo mzee Hashim Kambi amekuwa na heshima muda wote, hana skendo mbaya kwenye game tangia ameingia jana, juzi na leo, alikuwa akibisha na kuapia kwenye sinema mbalimbali. Tuondoke na neno gani na tunaondoka na alama gani?
Sisi kwanza tuchukulie maisha ya mzee wetu kama funzo, kama darasa. Unajua sisi wasanii tunaishi maisha ya uongo uongo sana. Kama mtu hana uwezo hata wa kimaisha, anataka kuonekana na huo uwezo, lakini kuwa humble. Hashim Kambi alikuwa humble. Yaani Hashim Kambi vile anavyoweza kuzungumza na mimi ndivyo anaweza kuzungumza na mtu ambaye sio msanii, kwa maana ya shabiki. Aliwaheshimu sana mashabiki zake Hashim Kambi sana, na hili imekuwa tofauti kubwa sana. Waigizaji wengi hata wanamuziki, wasanii.